Kutakuwako nyakati za hatari, maana watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe, wenye kupenda fedha, wenye kujisifu, wenye kiburi, wenye kutukana, wasiotii wazazi wao, wasio na shukurani, wasio safi, wasiowapenda wakwao, wasiotaka kufanya suluhu, wasingiziaji, wasiojizuia, wakali, wasiopenda mema. Kwa hiyo unaweza kuona neno la Mungu linapotuonya kwa habari ya siku za mwisho. Ndugu zangu, laiti ungelijua tuko ukingoni kiasi gani, usingefanya mchezo na maisha haya tulionayo. Mstari wa 5 tumalizie. Anasema wenye mfano wa utauwa, lakini wakikana nguvu zake, au nao ujiepushe nao. Kwa nini neno la Mungu limetutahadharisha hivyo? Leo unaona watu wana mfano wa utauwa, wanalitaja jina la Yesu, tunaona wanalitaja, hatimaye wana mfano wa utauwa, lakini wanazikana nguvu za Mungu. Kwa nini wanazikana nguvu za Mungu? Ndio leo unasikia manabii na mitume wengi wanahusisha mafuta katika imani zao, wanahusisha maji katika imani zao, wanahusisha chumvi zinazoitwa za upako. Leo kuna stika wanaziita za upako, leo hizi zinauzwa makanisani, wanakwenda wanabandika kwenye friji walizonazo majumbani mwao, kwenye makabati, kwenye vitanda, kwenye milango yao. Tayari wameingia katika hali ya kumwabudu mwanadamu, wameingia katika hali ya kuabudu picha, wanamwacha Mungu. Kwa hiyo unaona kama vile ni wataua, lakini wanazikana nguvu za Mungu. Kwa nini wanazikana? Tumeagizwa kuomba lolote kwa jina la nani? Tunaona tumeagizwa kwamba kwa jina la mafuta au jina la Yesu kikiwa na kiambatanishi mafuta. Hapana, ni jina la Yesu linajitegemea. Ombeni lolote mtakalo kwa jina langu, hilo nitalifanya. Kwa hiyo wanazikana nguvu za Mungu, wanalikana jina la Yesu, hatimaye wanainua vitu. Twende kwa tahadhari. Mungu atusaidie siku tulizo nazo, ili tusiende kwa hasara tukajikuta tunapoteza muda wetu bure. Bwana wa uweza, ninaomba azidi kukutia nguvu, ili tusije tukaangamia tukaiacha imani, siku ile ya mwisho tukajikuta kama mwivi, tukajikuta tunaishia pabaya. Timotheo wa pili sura ile ya 4, vile vile tunaona msisitizo ni huo huo, mstari wa kwanza mpaka mstari wa 5. Timotheo wa pili sura ile ya 4 mstari wa kwanza mpaka ule mstari wa 4, tunaona bado msisitizo wa siku za mwisho, siku za mwisho. Na ndio maana nami natamani tujifunze zaidi kwa habari ya siku za mwisho ili tusiangamie, na kuagiza mbele za Mungu na mbele za Kristo Yesu atakayewahukumu walio hai na waliokufa, kwa kufunuliwa kwake na kwa ufalme wake. Lihubiri neno, uwe tayari wakati ukufao na wakati usiokufaa. Karipia, kemea na kuonya, kwa uvumilivu wote na mafundisho. Maana kutakuja wakati watakapoyakataa mafundisho yenye uzima, ila kwa kuzifuata nia zao wenyewe. Watajipatia walimu makundi makundi, kwa kuwa wana masikio ya utafiti. Nao jiepushe, nao wanasema nao watajiepusha wasisikie iliyo kweli na kusigeukia hadithi za uongo, bali wewe uwe na kiasi katika mambo yote, vumilia mabaya, fanya kazi ya ubiri wa Injili, timiliza huduma yako. Haleluya. Unaona jinsi ambavyo anasema Paulo, anamwagiza Timotheo alihubiri neno, aonye, akaripie kwa uvumilivu wote na mafundisho. Vile vile siku tulizo nazo watu wana masikio ya utafiti, hawataki kusikia iliyo kweli, tayari wanataka tu mafundisho yanayowabariki, yanayowafanya watu wakati wote wajisikie watu wa kubarikiwa tu. Ukiona mahali popote wanafundisha mafundisho ya baraka tu wakati wote, ndugu, hapo kimbia, hapakufai. Lazima uonywe, ukaripiwe kwa mafundisho ya kweli, Watajiepusha wasisikie iliyo nini? Iliyo kweli. Wengi wanaikwepa kweli, wanakwepa gharama ya kuishi kweli. Na watumishi wa Mungu wengi leo hawataki kuhubiri kweli, wanakwepa lawama, wanakwepa wasije wakawakosa watu wenye vyeo na watu wote wenye hiki au kile kwa faida na kwa ajili ya maslahi yao wenyewe. Siku moja mtu mmoja ananiambia, kila siku ni kuhubiri tu hayo hayo tu, kila siku kutaja mawigi marasa. Hubiri ni neno, hatimaye mlihubiri neno basi la kuwafariji watu. Nikamwambia siku nilizoitwa sijui nitakuwepo duniani hata lini. Lazima nilihubiri neno la kweli bila kulichuja. Siku ya mwisho nitatoa hesabu. Kila mchungaji unayemwona ataji mawigi, awaambii watu kuiacha dunia, atatoa hesabu kwa watu waliokabidhiwa na Bwana kwa ajili ya kuwachunga. Mtumishi wa Mungu, hubirini kweli, usikubali kurudi nyuma kwa sababu ya ushawishi wa watu. Kama atakuja mtu mwenye fedha, atakuja mtu mwenye cheo, akubali kukaa kwenye injili ya kweli, sio unaichuja kwa sababu tu ya maslahi fulani. Kwa nini? Nataka nikwambie kwa watu waanzilishi wa Biblia, wa injili hapa Tanzania, mtumishi wa Mungu mmoja akasema, unafikiri kwa nini injili ilichujwa hata mapambo yakaingia duniani? Anasema kuna wakati fulani aliingia mke wa kiongozi mkubwa katika nchi hii, katika kanisa mojawapo kule Dar es Salaam. Anasema walikuwa wanafunika vichwa nyakati hizo, lakini yule alikuja akufunika kichwa, bado ameweka makorokoro kichwani. Hatimaye wakamkaribisha, wakampeleka viti vya mbele. Mchungaji, na kuonya, sije kamwe aje mbunge, aje waziri, aje yeyote mwenye cheo, usije ukasubutu kumleta hivyo viti ni kwa ajili ya watumishi wa Mungu. Cheo chake kinaishia mlangoni, akiingia humu ameingia kwa Mungu aliye hai. Bosi ni mmoja, ni Mungu, na mwakilishi wa huyo Mungu ni mchungaji, ni mtumishi wa Mungu asifiwe. Haleluya. Wakamchukua mama wakampeleka viti vya mbele, watu wanaangalia. Nataka nikwambie hawa wanawake siwasemi vibaya, wewe waone tu hivi hivi. Kuna vitu kisha viruhusu au kisha vishika, wakasema mbona, ogopa sana. Yule mama hatimaye akatoka pale, baada ya ibada akaondoka. Watu siku chache zilizofuata wakaanza kuja wanawake na vichwa wazi, wakaanza kuweka makorokoro. Imekuwaje? Mbona yule mlimruhusu? Na wakati huu wakumbuka, kuna kitu kimoja nataka nikwambie. Ilikuwa kija mwanamke yoyote hajafunika kichwa, walikuwa na vitambaa kabisa, akiingia tu pale pale mlangoni, ili nyumba ya Bwana uruhusi mwanamke kuingia hajafunika kichwa, wanampa kitambaa anafunika, hatimaye anaingia ndani. Sasa wakaona yule ni nani? Mbona ni mwanadamu kama sisi? Wakija mwingine, kitambaa kwanza kuingia ndani. Mbona yule kaingia wakumpa kitambaa? Usitetemekee watu wenye vyeo. Timotheo alikuwa kijana mdogo, anaambiwa karibia, kemea kwa uvumilivu wote na mafundisho, bila kujali watu wanataka leo kufarijiwa. Hatimaye hubiri kweli bila kuichuja. Hatimaye wakaanza wanawake kuacha vichwa wazi, ndio ilipoanzia hapo. Makanisa ya Kipentekoste yakapoteza mwelekeo. Ndio maana unaona tayari makorokoro yakaingia, wakawa wana tena ujasiri wa kuyazuia. Lakini Mungu amejisazia watumishi wachache watakaohubiri kweli, haleluya, bila kuichuja. Hatimaye siku moja Mungu atajivunia hao. Mungu amejisazia bado katika nchi yetu, na tutahubiri kweli kwa gharama yoyote. Haleluya, haleluya. Watakuwepo wenye kutidhihaki. Andika Petro wa pili, mengine nimesema utakwenda kusoma we mwenyewe. Nimeandaa maandiko haya yote, lazima itabidi niyataje tu. Waraka wa pili wa Petro 3 mstari wa 3 mpaka wa 4, tunaona inasema watadhihaki. Unapokaa kwenye mafundisho ya kweli watakudhihaki. Utavaa mavazi ya heshima Ya kujisitiri. Basi nashukuru Mungu ananishirikisha hapa kidogo, mtumishi wa Mungu, kwa sababu kumbe natumia lugha ambayo kuna wengine inakuwa kidogo hawaielewi, lakini tuna kijana hapa atakuwa anasoma kwa lugha ya hapa kwenu. Amen. Ili tusiachane. Wewe umekuja bado Mungu anawapenda watu wa kabila zote, watu wa kila lugha na watu wa kila taifa. Kwa hiyo itakuwa haipendezi kama wengine tutakuwa tunawapita hivyo wasielewe. Amen.
Halo, halo.
Haleluya. Haleluya. Tuendelee. Petro wa pili, hebu tusomee hapo. Petro wa pili 3 mstari wa 3 mpaka wa 4. Mstari wa 3 mpaka wa 4, Petro wa pili sura ya 3 mstari wa 3 mpaka wa 4. Karibu sana. Petro wa pili sura ya 3 mstari wa 3 mpaka wa 4.
Biblia negamba eti mubanze mumanye okwo mu biro byamwereruka alija abasheki nibarura nibasindikwa obunyama bwabo mbwenu abayi manya kwema batatekulwicwe bafiire ebintu bituura okwo bikali kwema ensi etonzirwe. Omustari gwa 5 nigugamba nibagamba amazima mwije mumanye okweirahi Ruhanga yahangire iguru likabaho ensi ekaruga omu maizi mara nimwo yarabire. Omustari gwa 6 gugamba kandi aha kigambo kya Ruhanga ensi yabaire eriho ekamirwa omutunga gw'amaizi yawaho.
Hapana, mpaka mstari ule, mstari hiyo ilikuwa ni miwili tu hiyo. Mungu akubariki sana, Mungu akubariki. Ni wa 3 na wa 4. Basi baada ya kusoma kwa lugha hiyo, nami itabidi nirudie tu kwa Kiswahili sasa. Anasema mkijua kwanza neno hili ya kwamba katika siku za mwisho watakuja na dhihaka zao watu wenye kudhihaki, wafuatao tamaa zao wenyewe, na kusema, iko wapi ahadi ile ya kuja kwake? Wataona ni kama Yesu amechelewa, kwa maana tangu hapo babu zenu walipolala vitu vyote vinakaa hali hiyo hiyo. Watasema kiko wapi? Ndio maana unakuta hata watu wanadhihaki na kusema huyo Yesu tangu ameanza kusema anarudi, anakuja, atakuja lini? Ndio maana hata mtu unapomwaga, ndugu yangu, tutaonana baadaye, wanasema na Yesu alisema hivyo hivyo, wanalitumia hilo neno kwa dhihaka. Laiti wangelijua Yesu adhihakiwi, alisema atakuja, atakuja tu. Hatimaye tuvumilie, tuwe wavumilivu, tuishi sawa sawa na mapenzi ya Bwana katika jina la Yesu. Ndio maana nyakati za Matendo ya Mitume watu walifikiri kwamba Yesu akawaambia ninakwenda muda kitambo nitarudi tena. Wakajua labda ni siku chache tu atakuja. Ndio maana wakajitahidi kujifungia, wakijua Yesu atarudi hivi karibuni. Kizazi hadi kizazi, tangu nyakati za Matendo ya Mitume ni miaka kwa miaka imepita, karne na karne. Ila kitu kimoja tu uzingatie, Yesu atakuja kwako kama mwivi kuichukua roho yako. Hilo ndio ujue ni la msingi, ujiandae wakati wote. Ndio maana watu kwa kufikiri kwamba Yesu atakuja atatukuta wote tukiwa hai, huko ni kujidanganya. Yesu atakapokuja kuitwaa roho yako, je, utakuwa umejiandaaje kwa ajili ya ufalme wa Mungu? Kwa hiyo usijitumainie maisha ulionayo hapa duniani. Kama ni kujivunia, uone fahari kwa ajili ya Bwana na si vinginevyo. Haleluya. Sasa basi, miili hii Wengi imewapoteza sana, na wengi vile vile kufuata miili inavyotaka, wamejikuta wanafanya kinyume na mapenzi ya Mungu. Hebu tuangalie katika kitabu kile cha waraka wa kwanza wa Yohana sura ya pili. Waraka, tuangalie katika kitabu kile cha waraka wa kwanza wa Yohana sura ya pili mstari ule wa 15 mpaka wa 17. Ili andiko napendaga kulitaja mara kwa mara. Ili andiko ndio linalowapoteza wengi, hata wale wanaoitwa Wakristo nyakati tulizo nazo, hata wanaoitwa wako kwenye makanisa ya kirokole ya Kipentekoste. Ili andiko ndilo litakalowahukumu sana wengi, hata waliokufa kabla ya siku ya leo wako kule wanajuta, wanatamani wapewe nafasi nyingine warudi ili warekebishe. Hiyo hiyo waraka wa kwanza wa Yohana 2 mstari ule wa 15 mpaka mstari ule wa 17. Kabla hajasoma ndugu yetu pale, ngoja nilisome kabisa. Sema, msipende dunia wala mambo yaliyomo katika dunia. Twakiipenda dunia, kumpenda Baba akumo ndani yake. Maana kila kilichomo duniani, yani tamaa ya mwili na tamaa ya macho na kiburi cha uzima, havitokani na Baba, bali vyatokana na dunia. Na dunia inapita pamoja na tamaa zake, bali yeye afanyaye mapenzi ya Mungu adumu hata milele. Haleluya.
Amen.
Basi unaweza kutusomea pale ndugu yetu.
Yohana omustari gwa esura ya 15 negamba eti mutaligonza ensi anga kugonza ebintu byayo. Omuntu kagonza ensi.
Uko sahihi?
Rudia vizuri, rudia vizuri.
Ni waraka, sija kama nasoma.
Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 mstari wa 15.
Nilikuwa namsaidia hapo.
Sasa wewe umesema sura, utawachanganya. Haya.
Sura ya pili.
Sura ya pili mstari wa 15 inasema hivi: mtaligonza ensi anga kugonza ebintu byayo. Omuntu kagonza ensi awo engonzi ali isheichwe n'abatainazo. Mstari wa 16, ebiri mu nsi byona nk'amairu g'omubiri, ebishemerera amaisho n'ebigiza abantu eikuru omu bworora bwabo, ebyo isheichwe tabigonza, shana ensi niyo ebigonza. Omustari gwa 17 gugamba guti ensi ewaho n'amairu gayo goona, kyonka omuntu akora ebyo Ruhanga agonza, ogwo nagumaho eira lyona.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo tunaona kama alivyosoma ndugu yetu, nami vile vile nimeshasoma. Tunaona tunaonywa kwa habari ya kuipenda dunia na mambo yaliyomo. Tayari tuko duniani. Ndio maana Yesu akafanya maombi maalum kwa wanafunzi wake. Akamwambia, Baba, siombi kwamba uwatoe katika hii dunia, lakini walinde na yule muovu. Ndio maana dunia hii iko mikononi mwa yule muovu, lazima hilo ulijue. Ndio maana katika siku za kufunga kwake Yesu, siku 40, wengi wetu tunajua kwamba mjaribu alimjia akampandisha juu katika mlima mrefu, akamuonyesha fahari ya dunia, akamuonyesha dunia na fahari yake, akamwambia ukianguka na kunisujudia, akamwambia kwamba tayari ili amsujudie yeye Ibilisi. Ndugu zangu, tunaona anapoambiwa hayo maneno Yesu anasema, wewe usinitanie, imeandikwa msujudie umwabudu Mungu peke yake, si vinginevyo. Kwa hiyo ujue kwamba shetani ingawa alitupwa kule mbinguni akatupwa duniani, lakini lazima ujue dunia inakaa katika yule muovu, ndivyo maandiko yanavyosema. Kwa hiyo fahari nyingi hapa duniani, mambo mengi hapa duniani yanamwakilisha shetani asilimia kubwa. Ila Mungu anataka wale wachache ambao watayakataa wakiwa duniani, watashinda wakiwa hapa duniani, Mambo yote yanayomhusu.